Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Leo katika uwanja wa KMC kuna mechi ya ligi kuu ya NBC Premier League kati ya Young Africans na Kagera Sugar kutokea kule mkoa wa Kagera. Hivyo leo ile kipute kinaenda kuputwa hapa kwenye uwanja wa KMC. Hii ni Bongo Headlines, nyuma ya kamera atakuwepo Medadis Mandoro, mimi naitwa Dickson George. Endelea kufuatilia matangazo yetu kutokea hapa uwanja wa KMC. Tunaozungumza na mashabiki wote waliojitokeza katika eneo hili. Karibu sana mtazamaji wetu. Mambo vipi?
Safi ndugu yangu.
Mzima?
Mzima kabisa.
Mechi nyingine.
Naam.
Uwanja wa KMC Kagera Sugar hao?
Ndio. Tunawakaribisha kwa maana hii mechi tuko nyumbani. Kwa majina naitwa Rashid Ramadhan Rashid Abani Nyegongo, ama ukipenda nite Bajeba, ukiwa na kifupi basi nite tu Nyegongo inatosha. Niseme nimetokea Mwananyamala Kisiwani na niko katika tawi la Nguvu ya Buku. Leo ni kwa mara nyingine tunakutana kwenye mechi mbalimbali, hasa mechi za Premier League. Kweli leo tunakutana na Kagera Sugar ambayo kwa mara kwanza tuliwafuata kwao na tukawafunga goli 2. Wenyewe mnafahamu, wanahabari na watu mbalimbali wanafuatilia mpira. Leo tunakutana nao hapa, ni mechi ya kwanza kwetu sisi katika hii raundi ya pili. Tunasema ni kweli tumepoteza kitu katika klabu bingwa, lakini wenyewe mnaijua kwamba ile ni ligi kubwa, sio shirikisho ile. Ni ligi ambayo inahitaji mashairi ya kutosha. Tunashukuru hata kwa nafasi tulioishia ya pointi 8. Kuna wenzetu wameshiriki wamekosa hata hizo pointi 8. Sawa, tuje kwenye ligi yetu husika. Ni kwamba tupo kihali, tuko kifuraha, tuko kimikakati, tuko kimikakati ya kimpira. Kama mnavyojua, tunaposema mikakati ya mpira tunamaanisha kwamba namna gani benchi la ufundi limejipanga, namna gani mashabiki tumejipanga, namna gani viongozi wetu wa klabu yetu wamejipanga, namna gani hata wale wadau wanaopenda tusoka wamejipanga kwa kiwango gani kutazama huu mchezo wa leo.
Mechi ya Kagera Sugar na yenu, licha ya kushinda kwenye duru la kwanza 2-0, lakini mechi haikuwahi kuwa rahisi ya nyinyi na Kagera Sugar. We mchezo wa leo unaenda kuutazama vipi?
Kwanza niseme ugumu wa mchezo kwa Yanga Afrika ni baraka kimchezo, kwa sababu kama tukutana na timu ambazo ni nyepesi nyepesi mno, ambazo hazina ile total game, inakuwa hatuwezi kuongeza kitu. Tunapenda ugumu wa game, na ni kweli tulipocheza nao kwa mara ya kwanza kule Kagera kulikuwa na ugumu wa game kama unavyosema mwanahabari wetu, lakini pia leo tunataraji kuona vitu viwili kwa wakati mmoja, kuona kwanza burudani ya soka, pili ugumu wa game pia tunauhitaji uwepo, lakini sisi tunachohitaji ni point 3. Tunachosema kwamba kama utaingia kwenye mfumo huu, ni uwanja wa KMC, sio uwanja mwingine ambao labda tunaweza tukakosa matokeo ya kufikirika na kadha wa kadha. Huu ni uwanja wa KMC, ni uwanja wetu, uwanja uko ndani ya wilaya yetu, tunajivunia uwanja ambayo hauko mbali na maeneo husika ya watu ambao wanakaa kama sisi vile. Mimi nimetoka Mwananyamala Kisiwani katika wilaya hii ya Kinondoni. Kwa hiyo basi niseme leo KMC nani huyu nani Kagera Sugar atambue kwamba Yanga kama itamfunga tena sio hajabu, kwa maana Yanga ni timu kubwa. Yanga performance yake iko wazi tu, haijifichi. Kuna watu wana uchu wa magoli, kuna watu wana uchu wa kukaba vile kama unavyofahamu, kuna watu kwa kifupi timu ya Yanga iko vizuri tu.
Nani mwenye uchu? Sio Dube?
Dube naye yupo katika kundi la watu wenye uchu, kina Azizi, kina Pacome, wote hao wana uchu. Yaani kifupi timu ya Yanga tumepata bahati kwamba wachezaji wengi wanatamani kufunga. Mpaka beki naye Baka sometime anatoka kule nyuma kwa nafasi yake ya kudefense, lakini anakuja pia anafunga sometime. Kwa hiyo niseme sisi tunachohitaji leo ni ushindi wa magoli kadha wa kadha, yakipatikana mengi ni is okay, lakini msingi wa leo zaidi ni point 3, na lengo la kutaka point 3 za nini? Tunahitaji point 3 kwa sababu Simba mpaka leo mtani wetu, mtoto wetu, sijui aliyetoka ubavuni, sijui mtajua wenyewe mtakavyokuwa mkimtafsiri Simba Sports kwamba yeye mpaka sasa hivi ligi hii ya Premier League anaongoza kwa pointi 1, anaiongoza Yanga Afrika. Ina maana mchezo wa leo tukishinda ipasavyo tukapata pointi 3, ina maana tutamuongoza yeye pointi 2. Tunatarajia kimtazamo wa kisoka na malengo halisi ya mikakati ya kisoka jinsi ninavyoona mimi, kama tutamshusha leo, tunaomba Mungu atusaidie Kesho naye asifanye vizuri, ili tuanze na hatua za kwenda sasa kuendea kwenye ubingwa wetu.
Kumshusha sio vibaya na sio kwamba jambo linashindikana, ila kushikilia bomba mtaweza?
Sisi kushikilia bomba tutaweza kwa ligi ya ndani. Tulishindwa tu kushikilia bomba kwa ligi ya nje, namaanisha klabu bingwa, na wenyewe mmeona ilikuwa ni kuitafuta tu goli moja tu na kupata point tatu ikatushinda. Lakini sio kana kwamba timu tulikuwa hatuna. Timu tulikuwa nayo, ila ile ligi ilikuwa ni tough na wenyewe mnajua. Lakini kwa ligi ya ndani inafika wakati mtu kimfunga goli moja au goli mbili anaona fadhali. Anasema da, anashukuru na wanapeana mikono. Yanga ina tabia kufunga kuanzia 3, 4, 5 na kuendelea.
Mechi ya CRDB mlishinda goli 5, lakini support ya mashabiki sio kama vile tulivyozoea Young Africans nje ya kiwanja wanakuwa wengi sana. Mashabiki hawakuwa wengi kiivo kama mchezo wa CRDB Federation Cup. Leo mnaenda kwenye mchezo wa ligi, mpaka sasa hivi unaona matumaini ya mashabiki wa Young Africans kujaza uwanja?
Kujaza watajaza. Yaani Yanga kwanza anakuwa na papala. Kwanza wengi, wengi wao wako katika maeneo haya ya karibu ambayo wewe unafahamu. Na wengine watatoka mikoani kwa sababu hizi mechi zinavuta watu mikoani kutoka mataifa mbalimbali. Wanakuja kuiangalia timu kubwa ambayo imekuwa ina mvuto katika mataifa mbalimbali. Unaona? Sasa basi, wewe sikutishe kwa kuona hii hali hii mpaka sasa umuoni labda nani na una nani. Watakuja tu, muda bado mzee. Utaona uwanja utakaofurika. Kuna wengine kwanza wanajiuliza, hivi sisi tuko nafasi gani? Na waambia wale ambao hawajui tuko nafasi gani. Tuko nafasi ya pili katika kombe la hili tunalotafuta lile la ligi kuu. Kwa hiyo nafasi ya pili kuitafuta nafasi ya kwanza, ndio leo tunatafuta nafasi ya kwanza, na tukitafuta na tukiipata tunalazimika kuitunza hiyo nafasi ya kwanza. Niseme nini? Niseme tumejipanga jamani. Nyinyi mliokuwa nyumbani, njooni, msivunjike moyo. Tunajua kuna watu wanapigia kelele sana wana Yanga kana kwamba wamepoteza kitu kizito sana kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Mimi nawatia moyo, nyinyi msiogope, bado furaha inawanyemelea. Kwa nini nasema inawanyemelea? Mkishamshusha huyu, hata zile kelele mitaani mtakuwa mzioni, na kumshusha kwake ni leo na kuiharibu kwake mechi yake ni kesho. Hizi mechi mbili kuanzia leo na kesho zina kitu kwenu wana Yanga, msikate tamaa. Nawaambia njooni tena kwa wingi kabisa. Ni kweli mnatamani muangalie kwenye runinga. Sio mbaya kama unakosa nafasi ya kuja huku, usilazimishe kuja huku. Nenda kwenye runinga yako kakae kule, lakini nakwambia kuna kitu unakikosa wewe unapokosa kuja katika uwanja wako.
Kuna taarifa ilitoka kutokea Young Africans wakisema kwamba kuna wachezaji wataachiwa mwisho wa msimu huu wakiwemo Aziz Ki pamoja na Clement Mzize. Kwenu mashabiki mmeipokea vipi?
Asante. Mimi niseme kama ni kweli kama mpaka msemaji wetu wa Young Africans Sports Club atakuwa amethibitisha hilo, sisi hatuna kipingamizi kwa sababu Yanga Afrika haipo kwa ajili ya kuwakandamiza wachezaji wasifanikiwe. Yanga Afrika ipo kwa ajili ya kuinua vipaji vyao na kuwaneemesha kupitia soka la Tanzania na pia kuwaneemesha kupitia soka la nje. Na ndio maana tunawatangaza, ndio maana tunawapanga kwenye mechi tafu nzuri kama hizo ili waonekane, waonyeshe vipaji vyao na watamanike katika mataifa mengine, waende wakachezee timu zingine huko katika mataifa ya nje. Lakini hii habari kama imezungumzwa, sisi tunaipokea vizuri kwa sababu pia inatupa sifa kuonekana kwamba ni watu tuna wachezaji wazuri na tunawauza tukitaka. Tukiamua, hatulazimishi kuuza, tunawauza kwa maslahi yetu. Kwa hiyo kwa jambo hilo sisi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kuwa na timu ambayo yenye uongozi mzuri, imara, inayojua kwa muda huu Yanga inataka nini, wachezaji wake wanataka nini, mashabiki wanataka nini, viongozi kadha wa kadha wanataka nini. Tunashukuru sana kwa jambo hilo. Kwa hiyo sisi, mimi nikiwawakilisha mashabiki wenzangu kwamba wale ambao hawakufahamu kiini na utamu wa vitu kama hivyo watambue kwamba unapokuwa na uwezo wa kununua mchezaji kutoka kwenye taifa lolote, na uwe na uwezo pia wa kumuuza mchezaji kwenye taifa lolote, ila usimuuze kwa hasara, muuze kwa faida. Mimi naamini viongozi wangu uko vizuri, wamejipanga vizuri, kama wanafanya biashara hiyo itakuwa ni tija kwa klabu yetu ya Young Africans Sports Club.
Mara nyingi timu ambazo zinaachia wachezaji wake ambao wana performance nzuri sana, tena performance ya viwango vikubwa, huwa inateteleka. Unaiona Young Africans ikiwaachia wachezaji na inaweza ikateteleka?
Asante kwa Young Africa kwa sababu ilisajili wachezaji mahiri na wazuri na wenye uwezo wa kuwekwa akiba. Kama sasa hivi mfano nimzungumzie Dube. Dube mnavyoona mamuone makali yake sana sana. Dube ni mchezaji wa akiba. Naposema akiba namaanisha kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kukupa kitu siku ambayo hukutarajia. Yaani akiba inamruhusu kufanya hivyo. Sasa basi kama tutawauza hawa wawili, wataondoka kisheria na kiutaratibu na manufaa mapana ya klabu yetu. Mimi nachoamini Kwamba hao wengine nao utaona kwa sababu watakuwa na wivu kwanza. Akauzwa fulani. Yaani unajua ile wivu wa kidunia lazima automatically lazima wivu.
Tumalizie mchezo wa leo, unaweza ukamalizikaje kwa utabiri wako?
Mimi niseme mchezo wa leo sisi tunachohitaji ni pointi tatu ndo za msingi. Narudia tena hii neno pointi tatu za msingi kwa sababu pointi tatu ndo zitatupa kiburi au mamlaka au nguvu ya kukaa juu ya Simba Sports Club ambaye yeye sasa hivi ndio anaongoza hii ligi, na alikuwa amejaribu kuzuia zuia, sio kama alikuwa anazuia kwa uwezo, alikuwa anazuia kwa hila. Sasa hila zinafika mwisho, unajua sijui semeni DJ kwa upande wa kuambia tu ndugu zangu kwamba tumejipanga, akiingia kwenye mfumo kitakachompata asishangae.
Asante sana.
Asante sana.